Bwana, niko kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo kesho kuna moja ya tukio kubwa ambalo taifa zima la Tanzania, macho na masikio yote yatakuwa hapa kuanzia mapema asubuhi mpaka kufika usiku hivi tukio hilo litakapoisha. Kubwa ni kuhusu Simba Day ambayo itafanyika hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kesho tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka ukiwa ni 2024. Mpenja TV tuko hapa kupa ripoti na matukio yote yanayoendelea kabla na mpaka tukio hilo likifika tamati. Yaweke hayo kando. Ninaye mwamba wa Malila Baraka Hudson Mpenja ambaye kwa kesho ndo atasherehesha matangazo kupitia Azam TV ambayo ataruka hapa ndani kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Nazungumza naye, karibu sana. Naitwa Diego, picha nakupa Yusuf Poison Khan, mimi namuita Myahudi. Cho, tuzungumze na mwamba wa Malila. Sheikh, assalamu alaikum.
Waalaikum salam Diego.
Tuko sawa kabisa?
Tuko vizuri? Mambo ni bulbul, mambo ni yente, mambo yako bie bie, yako tele bie.
Kuna tele hiyo ndio kuashiria mambo sasa.
Mambo yako tele bie. Mambo ni bie bie, mambo mazuri kwa kweli. Tuko tayari na mapema nimefika nami kuangalia namna Benjamin Mkapa ilivyo. Naona branding kubwa inaendelea na watu wa Simba wako wengi hapa, watu ambao wamechukua tenda wanafanya vizuri. Pitch inatengenezwa vizuri, ukiangalia pitch iko kijani imekubali, zile marks zinaonekana vizuri sana. Of course Benjamin Mkapa ni kama sehemu ya watu kutoka out kupata burudani, ni kama cathedral, ni kama hekalu la soka la Tanzania. Ni mahala pazuri sana. Kwa hiyo mimi mara zote napokuja kutangaza mechi hapa au tukio lolote nakuwa so happy. Kwa hiyo nina furaha sana kuelekea siku ya Simba, Simba Day 2024.
Sawa. Kabla kufikia kesho tayari vibe liko mahali pake.
Of course, yani vibe. Unajua hii ndio mida ya kuactivate mind, ya unaichangamsha kidogo, una jump nini, unatia unyama chini, mambo yanakuwa bulbul, au sio bwana? Alafu siku hizi nimebadilika na kuwa napiga unyama. Unaona unyama?
Unyama kama huu,
Unajua sio kama zamani.
em tupe full huo unyama.
Yusufu, waoneshe watu unyama, usiwabanie watu unyama. Zamani kwa napiga mabwanga nini, masuruali iko namna hii. Watu, wewe mzee vipi?
Mashati fulani.
Wewe huku sio Umalila, huku Dar es Salaam. Nikaambia tulieni.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa natupia vitu, lakini iko fiti na nina vibe kubwa sana kuelekea hiyo game ya Simba na APR ama APR.
Sawa sawa. Kesho
Ndugu yangu, Pablo.
Big man. Nimeona umechezesha miguu.
Bwana unaendeleaje?
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Uko vizuri kijana wangu bwana.
Za masiku.
Pablo Almas.
Bwana unajua huyu mi brother wangu mkubwa sana lakini
Bwana. Jamani, huyu bwana ni mtangazaji na mchambuzi wa Crown FM. Hapa ni hapa nyumbani kwa King Kiba, mfalme.
Hapa ni nyumbani. Karibu sana nyumbani. Ndio. Inabidi siku uje ututembelee.
Nitakuja.
Utakuja.
tuanze ratiba.
Nitakuja pale, si pale nyumbani.
Pale ni nyumbani, kila mtu anakaribishwa. Uje pale tuchambue kidogo, maana watu hawajui katika kipande hiki cha kuchambua huko vizuri sana. Hajawahi kukusikia ujue.
Hajajua. Mbona kama una jambo lako?
Ninalo na nimeliweka hapa. Nitalitoa ukija nyumbani.
Hebu bwana sema Mwamba wa Malila ni mtangazaji mkubwa wa soka Tanzania, nambari 1. Ingawa sio ukweli, lakini hiyo ni mfano tu. Sijasema mimi nambari 1.
Huo ni ukweli kwa sababu kila mtu ana namba yake mmoja.
Hebu zungumza hivyo kwa French.
Okay. Unajua ndo mambo ninayopenda. Nishike au unanishikia?
Wewe endelea tu.
Shika.
Au sio?
Mambo vipi mtazamaji wa Mpenja TV? TV yangu hii.
Leta vitu.
Okay, je suis avec Baraka Mpenja. Kwanza niwakaribishe kesho Simba Day au Okay.
Simba Day, hebu wakaribishe Simba Day.
Mambo vipi? Salut, je m'appelle Pablo Almas. Je suis avec mon frère Baraka Mpenja. Demain, c'est Simba Day. Donc, venez ici pour regarder le nouveau joueur comme Jean-Charles Ahoua, Joshua Mutale. Tout le monde va venir jouer demain. Donc, mon frère est le meilleur numéro 1. Nikisema numéro 1 ni namba moja. L'ordinateur qui fait le mieux dans le sport de football ici en Tanzanie et en Afrique. Donc, si tu veux demander quelqu'un qui fait le mieux, c'est Baraka Mpenja. Merci beaucoup, mon frère.
Merci beaucoup. Unajibu nini hapo?
Hiyo merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci.
Bonjour. Hiyo salamu mbona?
Bonjour.
Hiyo najua ni salamu.
Comment ça va?
Comment ça va?
Ça va bien.
Ça va bien.
Hapo umetisha.
Upo?
Nipo.
Ça va bien.
Nipo.
Umeona bwana?
Hapo umetisha.
Pablo Mtumbadi.
Bwana, shukrani sana.
Mtumbadi Pablo, nakushukuru sana bwana.
Sawa bwana, mimi kesho nategemea kukuona hapa na baada hapo nikukaribishe nyumbani.
Nimefurahi kukuona ndugu yangu. Shukrani sana. Karibu sana na wewe Mpenja TV bwana.
Mimi nafika tena, nakuja tena. Ile ya kwanza, hii ya pili nakuja tena.
Unakuja tena. Ya pili, karibu sana ndugu yangu Pablo.
Asante sana.
Mtu imara sana.
Afu mimi nimerefuka kidogo.
Kweli bwana. Crown FM.
Sio viatu, sio viatu.
Crown FM.
Yes, kavaa raba.
Crown FM baby.
Ngozi kidogo.
Mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri.
Huko kwa King Kiba, mfalme.
Yeah.
Yo.
Bwana, kila la heri.
Yo. Diego anatusalimiwa kidogo na bwana Pablo Almasi.
Wadhamini katikati.
Wadhamini katikati. Kijana uko vizuri, anatia Kifaransa kama anaongea Kimalila.
Safi kabisa.
Unasikia tu vie jale wa sijui ni ze bien bonjour ya ma Paul Pogba ya French ya Zimba playing football, concentrate football, hapo vipi?
Kama naongea Kimalila. Umo.
Hamna Kifaransa hapa kaka.
Vitu vimo.
Kifaransa hamna. Lete maneno Diego.
Sawa. Bwana, kwenye tukio la kesho ambalo utasherehesha, nataka utuambie Watanzania ni momenti gani ambazo huwa unazipenda hasa kwenye Simba Day.
Ndio.
Kabla hatujazungumza kwanza kuhusu maandalizi yako.
Kwanza mi napenda vitu vitatu vikubwa. Kwanza napenda kuona namna mashabiki wa Simba wanavyohamasika kuja uwanjani, ile full house. Kwa mfano kama karibuni hapa siku tatu kabla nimesikia Simba na nimeona wanasema wameuza tiketi zote 60,000 na ni sold out. Of course uwanja ukiwa na nyekundu na nyeupe na hivi sasa blue ukawa umefurika hivi, inakuwa inavutia sana. Kwanza inanipa mdadi hawa mzuka kutangaza mpira kwa sababu wale nyuki. Unajua mpira kuna connection kubwa sana ya uwanja kujaa na mtangazaji kutangaza vizuri. Unaposikia ile shangwe la mashabiki, zile nyuki, inakumotivate, inakufanya uwe na vibe all the time kuliko ukitangaza mechi majukwaa yako empty, hamna watu, unasikia paka kocha anasema oya, mbona ukabi?
Hiyo hapo ya kwako.
Saida, wako wachache wanachezaji hao. Lakini kwa ni full house usikii hiyo mambo, mchanganyiko wa sauti na ile vibe. Unajua pia uwanja wa Mkapa una kama roof fulani imekaa juu. Kwa hiyo sauti ikitoka ina bounce kwenye ile paa, inarudi uwanjani, inajaa kwenye zile boom microphones za Azam zenye ubora mkubwa. Kwa hiyo hapo ukisikia mtu akitia kitu, watu wakinyanyuka, wale nyuki chips kikaangwa pale, na wewe ukienda nayo ile, yani ukipanda nayo, afu nasikia basi itakuwa ni mzuka sana. La kwanza. La pili, napenda sana burudani ya muziki, organization ya wasanii. Me, I like music. Na moja kati ya wasanii wakubwa watakao perform ni Mfalme King Kiba, ndio atakuwa msanii wa siku. Na unajua hana kazi ndogo. Last time wakati amehamia Simba alifanya show nzuri sana, na unamjua mnyama alikuwa amevaa zile nguo zake, akaja na densa wa mchongo Mwijaku, DC Mwijaku, basi amekaa pale muda wote anapiga saluti tu Mwijaku, na ndio mtu wa maana amepoa Mwijaku.
Kwa maana kabisa.
Alifanya vizuri sana. So King Kiba na ile jopo la wasanii, sijajua Dulla Makabila, nimeona mashambulizi watu wamenyanyua panga wakachukua clip ya zamani.
Umemnyoa.
Teknolojia ni mbaya na teknolojia.
Sana. Ogopa Mungu, teknolojia.
Wakaambia mimi Simba sipendi kabisa, akamwambia wewe hatukutaki. Sasa sijui imekuwa wamemnyoa.
Amenyolewa.
Basi maskini Dulla.
Alizungumza Ahmed kabisa clear.
By the way ni msanii mzuri sana. Kama angepata nafasi ya kuperform ni King of Singeli, no doubt. Anafanya vizuri sana. Na wasanii wengine wataka kuwepo, itakuwa ni jambo zuri. Kwa hiyo performance ya wasanii wanapenda sana kuona ile moment. Lakini ya mwisho ni ile utambulisho wa wachezaji, zile mbwembwe na makogo ya wale ma MC, kama atakuwa ni semaji la CAF, mashine ya kuongea. Nakumbuka moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa na mvuto mkubwa ni mlete mzungu, mlete mzungu. Ilikuwa ni moja kati ya moment kubwa ambayo huwezi ukaisahau na ukawa ni msemo maarufu sana hapa Tanzania. Kwa moment ya kutambulisha wachezaji na wanavyoingia vile mmoja baada ya mwingine huwa na enjoy. Lakini la mwisho na sio kwa ulazima ni ile mechi yenyewe, kuona wachezaji wapya wanavyocheza na watu wanavyowashangilia.
Sawa sawa.
Ni hao matukio manne ambayo wanapenda kuyaona kwenye matukio makubwa kama Simba Day.
Sawa.
Umejipangaje mwamba wa Malila kuhakikisha kesho wa Tanzania wanapata burudani?
Mimi of course nimejipanga vizuri. Unajua kesho ni sherehe, ni tamasha. Kesho sio mechi rasmi ya mashindano, ni burudani.
Ni sherehe.
Watu wanataka kuenjoy, ndio maana kuna kuwa na watu kama bwana njoo bana, njoo bana.
Sema burudani, umesema burudani.
Burudani.
Umesema burudani ndio para pake. Si unajua UFM burudani, sisi ni wewe.
UFM. Sisi ni wewe.
Umeelewa?
Bwana huyu anaitwa DJ Bike.
Okay.
Huyu ni DJ nambari 1 wa UFM. Hii ni radio bora sana, iko pale Azam Media Limited. Kwa hiyo miongoni mwa DJ bora kabisa wa level ya juu ni DJ Bike, na ndo official DJ wa Simba Day.
Kesho.
Huyu ndo atakayesababisha watu waburudike. Bana Bike vipi?
Bana, umezungumzia burudani, umenifikia para pake. Kwa sababu ubaya ubwela. Sijui umeelewa neno lenyewe lilivyokaa, ubaya ubwela, basi burudani ubwela kesho.
Ndio. Baya ubwela.
Kwa tumetoa ile ubaya pale.
Umeelewa? Watu wa ubaya, burudani ubwela.
Burudani ubwela.
Yaani watu watafurahia, wataenjoy, watadance. Sijui umeelewa? Mpaka watashindwa kuondoka. Sijui umeelewa? Kizuri nachoweza kusema ni kwamba Simba Day siku zote inajulikana na toka ilivyoanza mpaka ilivyofikia hivi sasa, mwendo wake umekuwa ni mzuri, si ndio?
Ndio.
Lakini mimi naweza nikasema tu kitu kimoja kwenye burudani ya Simba Day inavyokuwa, inakuwa ni burudani ya kitofauti sana kuliko ukiangalia burudani zingine.
Kwa nini?
Kesho kila siku anakuja, kwa sababu kila siku anakuja na vitu vipya. Nilimsikia hapa Mpenja alikuwa anazungumzia jinsi Ahmed Ally alivyokuwa anaingia na anavyotambulisha uingiaji wake, aliingia na ngamia, si umeelewa?
Anavyotambulisha au uingio wake, anaingia na ngamia, ngamia wangu mwaka jana, ngamia wangu yule anamkwaya yule.
Ngapi mwaka jana King Kiba alivyoingia, si umeelewa? Kwa hiyo kuna utofauti. Unakumbuka kuna Simba Day moja mtu aliingia na helicopter hapa, si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni wabunifu kila siku. Kwa hiyo mimi nachoweza kuambia wadau na wapenzi wa Simba kesho waje
Mtu mmoja helicopter alikuwa ni Haji Manara wakati ule na Diamond
Haji Manara
Na Diamond.
Platnumz of course.
na Diamond, yeah.
Yeah.
Kuna Zuchu pia na kamba hivi juu
Kamba ile was pub.
Yeah.
Kweli nakumbuka.
Umeelewa? Kwa hiyo naweza nikasema kitu kimoja kizuri ni kwamba waje kesho waone ubaya ubwela unavyokuwa na burudani ubwela inavyokuwa.
ikisimamiwa na wewe.
DJ Bike kutoka UFM Radio, Mtame anasema pale ndo anapatikana vizuri kabisa, reggae utapata.
DJ Bike.
Mimi napiga kila nyimbo.
Kesho nataka kunipigia wimbo afu mimi namwambia Bike usipige ile kwichi ile chukwi chukwi nipe.
Mzee, yani hapa ni sikize.
Nipe.
Kwichi kwichi
DJ nipe hiyo yatapita, lakini usiweke kwichi kwichi kwichi. Ndio mtu kapigwa. Mtu kapigwa na tukio. Kapigwa na tukio.
Yeah.
Tukio zito, usipige ile kwichi kwichi.
Sasa
DJ Bike on the machine, DJ Bike usipige ile.
Mpenja, kitu kimoja kwenye burudani siku zote. Nakupa hii siri. Nenda kaangalie sehemu yoyote huko nje ambapo tunapoangalia kwa matamasha makubwa.
Ndio.
Huwezi kusikia kuchi kuchi sana.
Kwichi kwichi.
Zile zinapigwa tu kwenye club, pub na nini, lakini kwenye burudani kama hivi ya watu wengi, gonga ngoma watu wacheze.
Unaachia mzigo.
Yani gonga ngoma watu wacheze. Yani ni wewe mwenyewe jinsi gani unavyozipangilia ngoma.
Papa Ngwasuma ipo kesho.
Haina haja upige kelele au 5 ya.
Ngoja basi kwanza. Utapiga Papa Ngwasuma ya Kofi Chaz.
Bana.
Tupe moja, mtu moja kama tupe moja kama ya Kofi.
Papa Ngwasuma hiyo.
Bana.
Tupe moja kama ya Kofi.
Sasa
Anajua anataka kunichokoza. Anajua bala langu.
Na magumu yake anafanya mafaa anapiga hivi. Sukuma na bonge la msketi.
Kuna moja kama la Kabombe hiyo.
Mopao anapiga. Wenzake si wale madansa, Mopao anakwenda na hapa kuna bonge la msketi umeshuka hivi. Pa pa pa. Sukuma. Wow. Wape hiyo bwana bike bwana.
Sawa.
Baba nakushukuru sana.
Nishawahi kukuangusha?
We mtu wa maana sana, mtu wa maana sana wewe.
Sijawahi kuangusha. Sijawahi kuangusha kwa burudani.
We mtu wa maana.
Basi mimi nachoweza kusema wadau wa Mpenja TV, kesho mje muenjoy burudani ya ubwela, yani ubwela kabisa. Sijui mmenelewa? Yani tutaenjoy, tutafurahi na fresh kabisa.
Mambo burudani. Nakushukuru bwana kwa kutembelea ndugu yangu bike. Hauna lolote bwana?
Mi bana, kizuri nachoweza kusema ni kwamba Mpenja unawapatia burudani nyingine itakuwa kwa TV.
Kwenye TV. Ndugu yangu bwana DJ Bike, official DJ wa Simba TV kesho ndio anashusha burudani.
Taalamu.
Mtu mkubwa huyo Bike bwana.
Nimemuona. Kabisa.
Huyo kasha na watu wote mastaa wa mpira unawajua waliokuja Tanzania. Akina Alhaji Diouf, choka nao hapa, akina Fabinho. Yaani mtu hatari huyo, mtu mbadi huyo Bike.
Sawa sawa. Tuendelee tulipoishia mwamba.
Tumalizie.
Yes, tumalizie.
Sisi tumalizia lakini tumalizie.
Tumalizie. Nataka uniambie ni jina gani kesho natamani kulitamka ya wachezaji au majina kama mangapi?
Kwanza wachezaji wapya bwana Simba wana majina mazuri sana. Kwa hiyo nafikiri Jean Charles Ahoua,
MDT.
Jean Charles Ahoua. Hiyo sio Jean Charles bwana. Jean Charles Ahoua.
Safi.
Augustine Okejepha.
Safi.
Sio Augustine, Augustine, Augustine Okajefa. Umeona bwana eh? Mchezaji kama Joshua Mutale. Steven Desse Mukwala. Upo bwana hapo?
Nipo.
Yule mwingine anasema Dibro lakini ni Deborah Fernandez Mavambo.
Nipo.
Kahabu. Kahabu Shamu.
Unaendelea kakicheko.
Musa Kamara. Musa Kamara Nyanda wa boli. Yaani kesho ni hapa tu. Ni humu. Ile ni humu tu ya wengine ile. Ile ni humu tu ya Yanga Afrika kumbe nitaka kukosea. Simba sasa ya kwa nini? Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Bwana, by the way, nafikiri itakuwa ni kitu kizuri kuona wachezaji hapo. Unajua Simba wamekuwa na hamu ya kuona wachezaji. So far mechi zimekuwa zikichezwa kama gizani hivi. Simba up, matangazo sio professional, kamera moja inaonekana kwa mbali, hakuna slow mo, kwa watu wapate burudani. Sikia wamefunga nini, lakini mtu apate ile kitu chenyewe. Sasa kesho ni pure HD.
Kabisa.
Watu wanaona na maslomo mengi. Nimeona Azam amefunga kamera nyingi zaidi ya kamera 20 na sijui itakuwaje, lakini ni siku kubwa sana, siku tamu mno, na watu wategemee burudani kama kawaida. Mwamba Umalila kwenye kipaza, kipaza mikono salama kama yako.
Una hauangushi. Salama.
Kwa kesho kipaza mimi mdomo salama.
Hii ya kwangu hiyo. Sio mikono. Of course kile cha kwako unakivaa.
Mimi ya kwangu navaa sishiki na kwa navaa inakuwa salama.
Ndio. Kipaza mdomo salama.
Kesho mambo yatakuwa ni mazuri sana Diego, watu wasubiri burudani.
Sawa sawa. Baba nafikiri tumemaliza.
Nakushukuru sana sana.
Asante sana.
Mambo bebe be.
Bie. Ile kauli nini tele mambo?
Tele bie. Mam, tele bie, tele bie.
Yes, mambo tele bie. Bwana huyo ni Mwamba Umalila, Baraka Hudson Mpenja tumezungumza naye, mambo tele bie. Mimi naitwa Hussein Mchomvu maarufu kama Diego, kipaza mikono salama. Picha ya kwa Yusuf Poison Khan. Tusubiri kesho kuishuhudia Simba Day.